Karibu tena kipindi chetu cha Kijiweni, ukiwa ni the host one and only Lemi Lito Sogo. Hey, naam, kama kawaida unanicheki katika mazingira safi safi. Hapa panajulikana kama Silent Cruise Resort na inapatikana katika kaunti ya 003, yani 003 Kilifi. Ama vipi? Eh bwana, tuko pale katika mtandao wetu wa YouTube, unaweza fika pale subscribe, alafu unabonyeza ile kengele tu, alafu mambo yanakuwa sambamba. Pia unaweza tufuata katika page zetu za Facebook at Sunset Kenya, Instagram at Sunset Kenya, follow to follow Twitter kule at Sunset Kenya. Pia katika tovuti zetu unaweza tupata pale www.sunsetkenya.co.ke. Hapo unaponiona bana, unanicheki na watoto wakali, watoto warembo. Najua unajiuliza ndiye ama siye. Hey, ni yeye, usiogope. Sijui nianze right ama left. Mambo vipi mama?
Poa sana.
Uko fiti?
Niko vizuri tu.
Eh, mbona umerembeka?
Kama kawaida tu, lazima urembeke.
Aha.
Tanzania wanarembeka.
Kweli.
Ehe.
Ana sitakuuliza jina, acha tutarudi hapo nyuma, si ndio? Hello, hello. Hey, mambo mama.
Salama, niko fiti.
Uko fiti? Hivi ni wewe kweli?
Ni mimi?
Ah ah.
Ah, ni mimi kweli?
Ni wewe?
Yeah, ni mimi.
Hebu simama kidogo nichukue kitu hapa.
Ah, nimesimama,
Wow, wow,
Ah.
nimesimama.
wow.
Ni mimi.
Walai, karibu karibu sana. Karibu sana.
Asante. Asante.
Vipi, uko poa?
Niko poa?
Eh.
Yeah.
Corona inakupelekaje?
Oh, inanipeleka vizuri tu.
Mm.
Yeah, maisha mazuri, tunaendelea vizuri.
Eh bwana.
Yeah.
So wakati wa corona niambie vitu vile umejifunza wakati wa corona sana.
Tumejifunza vitu mengi, unaona? Mimi nimejifunza vitu mengi. Yeah.
Kitu kama gani ulikuwa ukijui ukakijua wakati wa corona?
Nimejua mambo mengi. Yeah. Nimeenda mambo mengi sana nimejifunza mengi, nimeona venye maisha iko, umeelewa?
Mm. Mm.
Mambo tofauti tofauti venye dunia iko, unaona?
Mm.
Hii corona imetufunza kitu, unaona?
Eh bwana.
Imetufunza kusave, tujue kuishi, unaona?
Mm.
Yeah.
Mm. Nikuulize hivi mama, nani huwaga na kudesign?
Niko na design wangu.
Mm.
Yeah.
So wewe design wako anaitwa nani?
Anaitwa Willy.
Uli.
Yeah.
Eh bwana. Na mbona hivi unakugonga vichwa vya habari kila masaa, yani watu wanakufuatilia sana. Hivi unahisi ni kwa nini wanakufuatilia?
Nahisi lakini
Maanake watu wanamfuatilia.
Eh.
Eh, wewe unamuona vipi sasa?
Mimi namuona kwa macho, sijui wewe mtazamaji unamuona vipi. So, labda nikuregeshe tu nyuma.
yeah.
Ama vipi? Tukirudi pale high school, ni kitu gani sasa hivi unaweza kukumbuka na ukaitamani sana? Yani moment yenye umepitia pale, yani mpaka sasa hivi unaweza fikiria na ukaitamani sana.
High school, mi nilikuwa napenda mathematics. Yeah, nilikuwa mchovu wa mathematics. Yeah, I like it, yeah.
Eh.
Yeah.
So inamaanisha yani wewe sasa hivi maths noma noma.
Niko sawa, hesabu niko sawa.
Eh.
Yeah.
Eh. Kwa hivyo unaweza calculate corona na BBI inamaanisha.
Ah, sasa naweza mbona? Yeah.
Eh. Sasa sijui niseme ni wewe ama si wewe.
Mimi hapa, yeah.
Eh. Serikali inakutambua kama nani?
Kama Miss Mitchell Vera hapo.
Michelle Vera.
Yeah.
Wow.
Nigeria, kila mahali mpaka Uganda wamejua ile sprint.
Mm.
Yeah.
Ile video mtazamaji, kama unavyoiona kwamba Michelle ama Sidika anavyojiita, anasema ama ilionekana pale ameanguka, alidance kwanza, alitwerk alafu akaanguka. So ile video ilitrend sana, ilitrend sana mpaka msanii kama King Kaka aliweza kuipost. Hata katika nchi kama Nigeria kuna watu wamekuwa wakipost Tanzania. Je, ile siku ilikuwaje mama? Kwanza ilikuwa ni siku gani?
Ilikuwa ni Monday.
Mhm.
Yeah, hii Monday imeisha hii. Hiyo siku kwa birthday ya Bianca.
No.
Yeah. Ile saa unajua birthday lazima ufurahie.
No.
Hasa ile kudance kutwerk, unaona unapewa kwa kutwerk twerk, sasa nilikuwa na pusha tu mtu I enjoy birthday ya Bianca.
No. No.
Yeah.
Sasa huyo Bianca yuko wapi sasa?
Mwone hapa.
Eh,
Hey, I'm Bianca.
Bianca. Hata mimi naonyesha nikiangusha kamera hapo naweza nipost haraka sana.
Napenda kuwa na furaha, napenda kuposti posti.
Eh.
It's not a show off, lakini napenda tu yani to feel like pia mimi niko on social media, Yeah, I'm good in posting by the way.
Mm. Eh.
Yeah, napenda umbea in short. Mimi mbea.
Sasa ilikuwaje, mbona ukapost yani?
Ah, nilipost kwa sababu yani nilikuwa kwanza nachukua video, ilikuwa sherehe yangu, it was my birthday party and it was very nice and classy. Tulikuwa tunaifanya pale karibu na Travelers Beach. Sasa ilikuwa nzuri tu. Sasa yeye at least yeye mashallah, hey, Mungu amembariki. Sasa akawa anatembea vizuri, anatoa ana nini, nikamwambia twerk twerk. Shaona, alafu alikuwa amevaa viatu vya juu, alikuwa anapendeza kuongea ukweli.
No.
Sasa nikamwambia twerk twerk. Kwa bahati mbaya akatwerk akaanguka.
Yeah.
Na mimi nikaposti ili watu wacheke.
So naam.
Napenda furahisha watu.
Yaani umbea unasema.
Ndio kama hivyo nikapost kwenye simu yangu na contacts karibu kama 5,000 na vile nilivyopost watu wa Nigeria na wa Nigeria wengi kibao tu marafiki zangu.
Mm. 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 Mm.
I have so many Nigerian guys. Eh?
Mm.
So they posted it, so Kokoli pia akapost, Mkaka pia akaona on my TikTok too nikapost, kila mahali nikapost.
No, no. Yeah.
And also my girls because niko na pala Nyali wakapost pia wakanisaidia kupost.
No.
Yeah.
Sasa kuanguka kwa Sidika, was it a moment yani yenye huwezi sahau katika birthday kama yako ile unasema ukakumbuka?
It was actually, since I was born, it was the best birthday party I've ever held.
Eh.
Yeah, it was the best.
So best.
Kabisa.
Ah.
Kabisa.
Sasa mbona hapa kuna story mimi sielewi. Eh? Vera.
Eh?
Mbona Bianca akakupost?
Alifurahia.
Alifurahi.
Yeah, nilimfurahisha birthday yake akaenjoy.
Exactly.
Mm.
Yeah, ilikuwa very sweet, classy.
Mm. Mm.
Yeah, sana tumeanza pamoja, tulikuwa tunafurahia.
Eh. Eh.
Mungu ametusaidia corona hata tumeenda far.
Eh.
Watu wengi wanapitia sasa corona, unaona? Sisi tuko vizuri, tunakaa vizuri, unaona? Yeah, tunashukuru Mungu.
Tunashukuru Mungu.
Sasa kuna mwenye anatamani hata shilingi 10 kupata lakini hana.
Mm.
Yeah, unakula vizuri, tunaishi vizuri, tunaishi maisha mazuri, kwa vizuri tunaimba Mungu ya.
Yani kila kitu vizuri vizuri vizuri.
Yeah, iko vizuri ya.
Sasa Bianca, nataka uniambie vitu viwili kuhusu Sidika venye watu hawavijui lakini unavijua.
Yeah, kwanza kabisa Sidika huyu hapa ni mcheshi, anajua kuishi na watu, na mimi ninachokimpendea ni social. Sure. Alafu si yule mtu eti analinga kwa sababu amejaliwa mashallah, hapana. Anajua kuishi na watu, that's the good thing. Unajua ukijua kuishi na watu, hata uwe vipi, uangalie maumbile yako ama kujaliwa ama vipi.
No, no. Mm.
Ukijua kuishi na watu, that's the best thing.
Ndio.
Sasa huyu ana surgery thing, it's natural, my dear.
Mm. Mm. Yani eh.
Yeah, she's 100% natural. Yeah, I'm her close friend, so I know in and out about her.
Eh. So Vera analeta madeni.
Currently, I would say she's dating, yeah, but at least she has friends.
Eh.
Yeah, but I wouldn't say she's dating currently. Yeah.
Upendo wenu au urafiki wenu ni wa kupitiliza. Unajua kwanza marafiki mtu wa kuroast kama vile anakupost kitu kama kile, unaona? Alafu sasa baadaye yani tunakuta interview mpaka mmekuja pamoja hivi. Eh, unajua ni upendo wa kupitiliza. Nataka kumwambia yule fan pale ambaye anakutazama, si ndio? Urafiki, neno urafiki unamaanisha nini?
Urafiki unamaanisha mtu ambaye atakuwepo na wewe wakati una shida, wakati wa dhiki na wakati wa faraja.
Naam.
Huyo ndio rafiki.
Naam.
Rafiki si mtu ambaye tu mna have to fun naye. Rafiki ni yule mtu ambaye uko close, you can share all your problems with, and she or he will be there for you.
Eh. Eh.
That's the meaning of a true friendship.
So nikipost rafiki yangu pale labda piga picha yangu pale nipost pale Junior.
Inalingana ni rafiki wa aina gani.
Eh.
Wajua kuna marafiki wa kupati, kupari, kuna marafiki wa road trips na kuna marafiki yule close friend, yule close friend mwenye you can share all with her or him.
Mm.
Yeah, sasa huyu ni close friend.
Yeah. Yeah.
Yeah, na mimi watu mashallah, Mungu watu wananipenda. Juu ninajua kuishi na watu.
Mm.
Wa Kenya, na marafiki eneo yote in the whole world.
Yeah.
Nigeria, Ethiopia, Tanzania, Somalia, everywhere I have friends.
No.
Yeah.
No. Tuje kwa Vera. Vera, mbona unakaa yani umeboeka nini mbaya?
Sijaboeka, nimefurahia by the way.
Eh. Naam.
Yeah, nimefurahia.
Naam.
Ni surprise by the way.
Mm. Yeah.
Yeah, sikuwa najua it's happening.
Yeah.
Wapenda na reason. Unaweza fanya kitu uone ni utani, kumbe ndio time yako ya kuanguka. Unaona, ukibackslide lakini Mungu anaweza kujaribu, unaona? Yeah, maybe ndio time yangu, unaona?
Yeah. So umesema unaitwa is it Milly? Milly?
Yeah, my real name is Millicent Akinyi Mwai. Yeah, Mluo.
Si ndio?
Yeah.
Na Waluo nyinyi. Nasema naongelea kuhusu chakula jamani. Mwataka kunichinja, naongelea kuhusu chakula.
Hey, hello. Hey. Malizia tu.
Mimi naongelea kuhusu chakula, mwataka kunifunga.
Malizia. Walio wamebarikiwa.
Walai, walai. So Vera, wewe umesema unaitwa Milly.
Millicent Akinyi Mwai.
Naam. Naam.
Yeah, from Nyanza.
Nyanza.
Yeah.
Sasa katika mitandao ya kijamii watu wengi wamefananisha na Vera Sidika mwenyewe.
Yeah.
Ya hiyo kitu isha kujia ama ushaiambiwa kitu kama hiyo?
Yeah, nishaambiwa nikitembea naambiwa Vera, Vera, Vera. Nishazoea hiyo mambo ya kawaida.
Ushazoea.
Yeah.
So kuna kale ka pressure like oh no, labda ishakujia ama hiyo pressure umekuwa ukihandle vipi?
Najiamini ninazo mpaka leo. Yeah.
Yaani unajiamini?
Yeah.
Hello.
Halo halo.
Hello. Hey.
Hebu chukua mzigo. Naam. So kuna zile pressure ama vipi? Umesema umekuwa ukizihandle vizuri na labda ushawahi ongea na Vera mwenyewe labda?
Sijaongea na yeye lakini mimi nakuwa fan wa Vera, unaona? Yeah. So ndio maana nikajiita Mitchell Vera, unaona? Ndio maana hiyo video ikitrend watu wakiniita Mitchell Vera. So kafikiria ni Vera by the yeah, na makalio pia mimi kama yake, unaona? Yeah.
Hebu nikuulize, unasema unamfuatilia vizuri Vera, si ndio?
Yeah.
Last post yake Instagram ilikuwa gani?
Alikuwa Malindi.
Ah, alikuwa amevaaje?
Yeah. Black.
Wow. True. Ni ukweli kabisa, ni ukweli. So itokee kwamba uonane na Vera kwa sasa hivi, utamwambia vipi Vera?
Namwambia mambo mengi.
Ehe.
Yeah.
Nataka sasa hii Vera baada hapa anatazama hii kitu yani, unajua Vera anaitazama hii. Yaani nataka kumwambia vitu vitatu Vera yani.
Mi Vera tunaweza mwambia bedhe vile I like Vera, unaona? Ni mtu najiamini nao kama unaona? Yeah, na maumbile pia mimi na maumbile. Napenda kufuata nini zake. Yeah. So nilikuwa na hata nilikuwa na imani nitakuwa kama yeye juu na unaona? Yeah.
So itokee sasa hii unasafiri labda, si ndio? Nafasi ya ndege imebaki moja, si ndio?
Yeah.
So unaambiwa uchoose kati ya Bianca na Vera Sidika. Utachagua nani?
Sasa nitamchagua nani? Nitamchagua rafiki yangu, siwezi mwacha. Yeah.
Na itokee kati ya Masauti na Lavido, unamchagua nani?
Love you.
Wow. Sasa tunazusha. Nauliza tu jamani Bianca, mbona unataka kunifinya finya?
Mwanzo huyo Vera ni jirani hapo hapo kwetu Nyali. Tunataka tuende tukamuone akija.
Ni bwana.
Kutoka Malindi na tukirudi hapo kazini tunataka kwenda tukamuone. Tukatengeneze kucha. Nyinyi nyote mmetu surprise. Ilikuwa siku yetu ya kwenda kutengeneza kucha.
Naam.
Poleni sana tunawaangusha kwenye kucha.
Kweli.
Kumzitoa.
Hello.
Ama vipi? So mama, baada ya kuanguka vile labda ulisikia kitu chochote kibaya, ulisikia vibaya labda?
Mimi nikianguka nilikuwa nimefeel kama ni funny. Marafiki zangu walikuwa wamecheka usiku moja nikasirika. So mimi naona ni utani, unaona? Na nimekasirika wananichekelea. So baadaye nilikuwa na wamepost ni funny, kila mtu anaenjoy video yangu, kumweka kwa nini. Nikamwambia it's okay, pia mimi nikaanza kufurahi hiyo video, unaona? Nikamwambia mume wangu, akaniambia hii bado usicheke, inaweza tuma uende mahali utokee.
Unaweza enda viral.
Yeah. Nikasema it's okay. Yeah, maybe ni chance yangu Mungu ameninini, unaona? Yeah.
So Bianca unaweza mwambiaje kwa maneno mawili?
Bianca, naweza mwambia namshukuru na nampenda sana.
Bwana.
Yeah. Yeye ndio ametuma sasa nijulikane. Kama si yeye singekuwa, unaona?
Naam.
Yeah.
So sasa hivi upewe kama sekunde 30 uandike barua kwa Vera, ungemwandikia nini tukimalizia?
Ningemwambia mambo mengi. Yeah, Vera nakupenda. Yeah. Na najiamini tupatane naye tujuane. Yeah.
So hiyo ni challenge. Unataka challenge na Vera, unamaanisha hivyo?
Cha challenge nataka basi bado na yangu. Yeah.
So utamweza Vera?
Naweza mwanza.
Eh bwana, so katika media platform zako wanakupata wapi na wapi na wapi?
Kwa Instagram yangu naitwa Mitchell Vera. Yeah, kwa Facebook Mitchell Vera. Yeah.
Labda Bianca, labda tumalizie, wewe hujishughulisha na nini na nini ndo tuweze kufanya hata kama ni promotion.
Haya, na mimi ni broker na pia na massage pale Nyali. Yeah.
So wanakupata wapi media platform zako labda?
Facebook najiita Bianca Mainge, Instagram najiita Bianca Nice na yeah.
Twitter.
Sina Twitter.
Yeah.
Kama unataka massage, nina namba ya kazi, sijui kama naweza peana namba ya kazi.
Kama ni namba ya kazi za peana. Yeah.
Namba ya kazi ni 0726 226 663. Namba ya kazi, watu wa Mombasa hoe,
Oh, yeah.
mje masaji na warembo Nyali na warembo Ethiopian, Tanzanian, wote, Arab, Indian, wote na warembo, mkuje massage, body scrub, kila kitu.
Eh bwana, eh? Nasema asante. Eh bwana, umekuwa nami Lemi Lito Sogo, nasema shukrani za dhati kwa mpiga picha wangu pale Elvis Junior. Mtoto mkali. Utajua tu hujui. Eh bwana, hii ni Sunset. Mungu akubariki, upendo dumu. Asante sana.
Hey, hi. Hapa tuko Silent Cruise. It is in Mtwapa. He's the manager.
Yeah.
It's a very nice place. The view is nice. The ambience, everything is okay. Kila kitu kiko vizuri. And this is my friend, the trending girl, Vera. She's my good friend. Yeah, and this place is just awesome. You can see the view, the everything.
Yeah.
Yeah, kila kitu kiko vizuri tu. Yeah. Watanzania, kila watu wote mkuje hapa.
Wanaweza kuja hapa. Yeah, it's a little place.
It's a silent place.
Indeed.
The pork is nice.
It's so big.
Hey, and the drinks are cheap. Yeah, everything is okay. Maintainable, everything is nice. You can see the Vera, the trending one, Mitchell Vera. Yeah.
Yeah.